Shirika la Afya Duniani limetangaza rasmi kwamba ugonjwa huu unaosababishwa na virusi vya korona kwamba hili sasa ni tatizo la dharura kitaifa, kimataifa, eti kitaifa.
Kidunia.
Kimataifa kwa maana ya kidunia. Hadi sasa watu wasiopungua 213 wamefariki dunia huku walioambukizwa wakikadiriwa kuwa karibu watu 8,000, na tayari imethibitika kuwa majimbo yote nchini China yameathirika na Hubei likiongoza kwa kuwa na waathirika wengi zaidi. Hebu tusikie taarifa hii hapa.
Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani Tedros Adhanom amesema uamuzi wa kutangaza korona kama tatizo la dharura duniani si kwa sababu ya kinachotokea nchini China, lakini ni kwa sababu ya kinachotokea katika nchi nyingine. Tunachojali ni uwezekano wa virusi hivyo kusambaa na kuingia katika nchi ambazo mfumo wake wa afya ni dhaifu, amekaririwa Tedros wakati akitangaza korona kama tatizo la dharura duniani. Amesema hii haimaanishi ni kura ya maoni ya kutokuwa na imani na China, lakini hatua hii inalenga kusaidia nchi nyingine zenye uwezo mdogo wa kukabiliana na virusi vya korona, huku akiipongeza China kwa hatua zake za dharura za kukabiliana na virusi hivyo.
There is no reason for measures that unnecessarily
Hakuna sababu za msingi za kuingilia safari na biashara za kimataifa. Kwa hiyo WHO haishauri kudhibiti safari za watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine kibiashara.
Trade and movement.
Ushauri wa WHO haujaizuia Ufaransa kutuma timu ya madaktari kwa ajili ya kuwahamisha raia wake kutoka katika jimbo la Hubei kwenye mji wa Wuhan. Ndege ya kijeshi iliyobeba raia 200 wa Ufaransa imetua leo nchini Ufaransa kutoka China, na abiria wote 200 watawekwa chini ya karantini kwa siku 14 ili kujiridhisha na usalama wa afya zao. Serikali ya Tanzania kwa upande wake, pamoja na jitihada za kujizatiti dhidi ya virusi vya korona, imewasihi wazazi wenye watoto wanaosoma nchini China kutowarejesha nchini humo hadi hapo watakapopata taarifa za kidiplomasia kuhusu ugonjwa wa virusi vya korona. Hii ilikuwa ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipojibu maswali ya papo kwa hapo bungeni jijini Dodoma hiyo jana. Faraja Sendegea, Azam News.
Hivyo ndivyo hali ilivyo, na tayari kuna nchi tayari zimepata idadi zaidi ya idadi ya watu ambao wameathiriwa na tatizo hili imeongezeka. Yeah. Tuna mpaka ni zaidi ya nchi 10 sasa. Wamekwisha pata watu, nyingine mmoja, nyingine wawili, hivyo, lakini tayari ni zaidi ya nchi 10 sasa.
Tatizo kubwa.
Na kama ambavyo amezungumza hapa nani huyu
Inasambaa. Mkuu wa WHO.
Tedros, ni kwamba kama nchi ambazo zenye mfumo dhaifu wa
Mambo ya huduma za afya
katika huduma za afya likaingia tatizo hili ni hatari kubwa sana
sana sana sana. Yaani mimi pia nilikuwa nawaza sana, nasema yani ndio maana wajiuliza wakati mwingine hivi, kwa mfano likiingia sehemu fulani hali itakuwaje? Wale wenzetu wana uwezo, wana vitu vingi, na ndio maana hata hali imekuwa ngumu, na ndio maana wamejenga ile hospitali ya dharura kwa saa 48.
Hupati jibu, na bado hali imekuwa ngumu pia vile vile.
Ukiiona ile hospitali utadhani imejengwa miaka miwili ujenzi wake, lakini watu wamefasta saa 48 hospitali watu yani vitanda vimewekwa zaidi ya 1000.
Hospitali imejengwa. Sasa imagine zije kwenye nchi,
Nchi hizi za kwetu kwetu hali inakuwaje?
yani ni tatizo kubwa sana, na yani nashindwa hata kulizungumza, sijui.
Mungu atunusuru kwa kweli.
Tumuombe tu Mwenyezi Mungu atunusuru na hili. Na jitihada kweli zinaonekana zinafanyika kwa hata hapa nchini, lakini kikubwa ni wananchi pia tuweze kufuata yale maelekezo tunayopewa.
Kweli kabisa.
Ni muhimu sana kufuata yale maelekezo tunayopewa. Elimu imeendelea kutolewa sana. Sisi hapa tangu wiki iliyopita nafikiri uzuri tumekuwa tukipata wataalamu tofauti tofauti wanaelezea nini, yani tumekuwa tukilifuatilia kwa kina kwa kiukweli na kuelezea unajikingaje, unatakiwa ufanye nini na nini wakati gani na vitu vya aina hiyo.
Tofauti tofauti, namna ya kujikinga ama nini.
Kwa hiyo ni vitu muhimu sana vya kufuatilia. Ni vitu muhimu sana vya kufuatilia. Na hata sio mazingira ya yani angalia hata mazingira ambayo unapita.
Yaani angalia mazingira unaopita, angalia mazingira ya watu unaokutana nao. Watu wanaingia kwa njia nyingi nyingi sana ujue. Sio kwa njia ya airports na nini na nini, sio kwa njia ya usafiri wa anga peke yake. Umeshanielewa? Kwa hiyo ni muhimu sana, hata wengine wanaingia hata kwa njia za panya ujue. Si wapo watu wanaingia kwa njia za panya.
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia na kuhakikisha kwamba kila mtu kwa nafasi yake ahakikishe swala la udhibiti linamhusu.
Kabisa kabisa kabisa.
Sio tu usubiri mpaka serikali iseme. Itakuja kwa shughuli nyingine hapa, serikali itasemaje?
Ndio hapo sasa.
Kwa hiyo ni muhimu sana sisi wote tushiriki kwenye hili kwa kufuatilia maelekezo tunayopewa, lakini pia kutoa taarifa kwa wakati.
Kabisa kabisa kabisa.
Yaani ukiona tu kwamba una mtu ambaye umemuona tu yani haeleweki, umuelewi, fanya hivyo ili kuweza kuweka mambo sawa mapema kabisa kama chochote ambacho hakiko sawa kitatokea.
Mweleweke. Okay.
Lakini so far tuko vizuri, tumshukuru Mungu kwa hilo, na serikali inaendelea kupanga mikakati ya hali ya juu kuhakikisha kwamba udhibiti unaimarika.
Tuko vizuri. Mikakati imepangwa.
Na leo kwa mchana hivi nilipata bahati ya kuongea na mmoja ya Mtanzania ambao anaishi China, na vizuri akaniambia tu kwamba wako vizuri, wanawasiliana, unajua sana wenyewe kwa wenyewe kule wanajuana nani yuko wapi nani, kwa hiyo wanawasiliana sana.
China.
Anasema kwa wao hakuna taarifa ya hata mmoja wao ambaye amepata matatizo yoyote. Kwa hiyo wao wako vizuri, na hilo nalo tunamshukuru Mungu kwamba na wenzetu pia wako salama.
Sawa sawa.
Kwa mengine mengi kuhusu hili na nimeongea naye nini huyu na nini ambacho wanafanya kule kwa sasa, hali iko vipi, usikose kuangalia taarifa ya habari saa 2 kamili usiku wa leo, ambapo tutakuonyesha na utamsikia mwenyewe akizungumza hali halisi ilivyo huko Wuhan kwa sasa.
Sawa sawa.